Niaje wasee. Mazee, hii ni video ingine ya leo ya weekendi. Leo ni Friday. Naona kama nianza video kanguke hivi before weekend ianze. So nimesikia maswali moja hapa nauliza na wasee pia. Kuna msee ameniuliza mambo ya kuanza business ya box truck. Nishaongea hiyo story kwa video kadhaa, lakini nitamjibu haraka haraka. Alafu kuna story kama ile nilisema naigusia kidogo, ile mambo ya character na habits, vitu kama hizo. Alafu ingine pia kuna dem mmoja, I think ni subscriber, sijui kama ni mgeni ama tukaa hiyo. Alisema ati amewatch video zangu na according to yeye ameconclude mimi nachukia wanawake. I mean, accuse ati mchukia wanawake. Msee kama mimi nina wife, unaona, alafu niko na daughter. All of a sudden nachukia wanawake na mimi mother na sister. Ati Jumu mention Kibe, and so maybe I may conclude to ati maybe Jumu mention Kibe, so I must hate women. Hivyo tu, unaona. Sasa bela sijui ndio nini. Lakini najua story kama hiyo, najua story kama hiyo. Najua hiyo ni kama kuna movement ilianza, I think ilianza maybe 2020 kwa after pandemic, ile ma shutdown. Ilikuwa yani saa, yani world, kama world ili stop for a moment, world ilisimama tu, everything ili stop yani. Na hata mimi ndio nimeanza kuedit video time. Juu nilikuwa naishia job. Job yetu ilikuwa na consider job yetu ni kama essential workers. Juu kuna do job construction. Unajua ni ku repair barabara ni essential. So job yetu ilikuwa list kama essential workers. So tulikuwa tunaendanga job asubuhi, tunaanza na unaingia asubuhi, unatumia ile mka ile story ile CB radio ile, unaongea job. Yaani au hakuna contract na msee. Kani mapepa paperwork inawekwa pale chini, unakaa unaichukua unaenda, unachukua unaenda. Alafu ukichukua na mbu panguza panguza. Unakumbuka hiyo story by the way, hizo story za COVID hizo 2020. So kuna msee fulani alikuwa yani ni yake yeye ni image consultant. Jina lake alikuwa Kevin Samuels. Alidie juzi juzi. Last year I think, 1 year ago hivi. So msee yeye ni image consultant. Kila wase udu ni hivi, kama kuna msee alikuwa ameingia tuseme kama sema hao wase wa sports, hao wase wa football, basketball, baseball, yani ulikuwa kole. Ukishamaliza kole umekuwa drafted kuingia NBA team ama football team ama baseball au ma professional athletes, kitu kama hiyo. Ama pia ma musician, kama tuseme wewe ni singer, wewe ni msanii, alafu umeingia tu all of a sudden umehit ngoma yako, umekuwa ni kama umekuwa tu lifestyle imeenda from normal regular to super rich all of overnight. So hao sio ukiingia vitu kama hizo, au tafuta msee aitwa image consultant. Unaona? Image consultant. Ile tuseme ukienda kwa ile business meeting inafaa uvae nguo aje, ukienda kwa sports meeting inafaa uvae nguo ukuwe aje, una act aje. Ukienda kwa ile maybe sports investors wanakwambia yani how to dress up for the occasion, kitu kama hiyo. So huyu msee jina yake ni Kevin Samuels. Huyu msee alidie last year. Ndiye ameanza hiyo story. Alikuwa yani vile saa mambo ya pandemic ilikuwa shutdown kila kitu, alafu akaanza hii movement ile, the same thing he was doing kama image consultant. Juu saa ange meet na wasee, akaanza kumeet na wasee kwa Zoom ile yani inaitwangaje, Zoom call ile mnaongea kama live stream. Hata mimi nakumbuka ndio nimeanza mambo ya live stream 2020. Niwasaidia church yetu na live stream, tukaenda figure out hata DJ nimeanza nini ku live stream DJ 2020 siku ya COVID. Juu everything was shut down. Hakuna mangoma, hakuna nini. So kama world ili change na way. So mse Kevin Samuels akaanza kuwa na ma sessions zake kwa Zoom online, ni kama live stream. Alafu ndio wasaka kujua more about yeye. Unaona? Alafu through yeye I think imeanza movement fulani, maybe it was there before lakini ilikam baadaye. Ili gundua ni kama feminism is taking over the world. Unaona? Akasema what are men going to do about it? Hata ndio hiyo story hiyo marriage is a scam. Ilitoka kwa hiyo story yote hiyo. Marriage is a scam. Do you know, sasa nashindwa how come mimi ndio na work hard, nalipa bill, tukidivorce na lose everything. Unaona? Is marriage even worth it? Vitu kama hizo. So umse jina yake ni Kevin Samuels. Hata muona kama nikisikiza nini Kibe, Andrew Kibe, macues zake anatoka hizo idea, kama idea zake na za Kevin Samuels na align kitu kama hiyo, unaona? So hata mimi ni kama aliconfirm zile vitu nilikuwa najua already. Unaona vile msema ukuja hapa kama immigrant, unatafuta job ya kwanza, job ya pili, alafu una hustle, unatafuta do, alafu ndio anasema Kevin Samuels was saying exactly the same things. Asema as a young man, you need to thrive to be a high value man. What's a high value man? High value man ni ile wako very rare by the way. Ni msana make maybe six figures kama 10,000 a month, alafu akona influence kwa his peers, watu group yake, alafu wanamheshimu, tunaishi yani kama ile kuna mutual relationship.
Unaona? Alafu alikuwa na kama ni maitwa kama acronym ama synonym fulani hivi. FBI inamaanisha, hata nimesahau hiyo FBI. Alafu kuna CIA. Yaani ana majina fulani, yani ni kama jina funny joke joke hivi, lakini zina maana yake behind that. Unaona? So akasema kuna high value men na kuna hakuna, there's nothing like a high value woman. Alisema hivyo sababu hata kuna msali kuchukua hii comment aliakapoa sana, alisema a king can marry a peasant and make them a queen, but a queen can never marry a peasant and make him king. Unaona? Unaona hiyo story, kitu kama hiyo. Sijui kama make sense. Yani a king can marry a peasant. Peasant ni mtu wa kawaida, and make her a queen. Kama king akioa demu yote tu ana make queen. But a queen cannot marry a peasant and make him king. Unaona hiyo dynamics. Hata yani huwezi change hiyo statement. Queen Elizabeth yeye ndio queen. Hata kama alioa hazi wake, hazi wake alikuwa tu hazi wake. Hakuwa ati ni king. No. So the only person who can make you a queen ni Charlie. Hiyo tu ndio iko. Yani huwezi badilisha hiyo statement. So it is what it is. Unaona? So kuna huyu dem mmoja, sijui jina yake, hata kumtaja by the way, hakuna haja, ni ile tu respect. Amewatch video zangu kadhaa, according to yeye ameconclude ati mimi nachukia wanawake. Hivyo tu. Ati mimi mse niko na daughters, niko na madhangu hapa, mimi nachukia wanawake all of a sudden. But najua hiyo story, sababu hiyo story that's when I bring it context ya nani, ya Kevin Samuels. Because Kevin Samuels sema madem awaga hivi. Sasa zile wako na frustrations zao. Labda unapata huyu dem labda amekuwa na bad experiences na machali. Unaona? So akikama asikie mimi nikiongea, words zangu ni kama zinamkumbusha. Ni kama zinamkumbusha ati whatever happened to her life. Alafu anafikiria ati maybe mimi ni the same guy who no, na wasema angalia, who hurt you? Who hurt you? Si mimi basi mi sijui jina yake, lakini kama utawatch hii video. Unaona? Mi jina yangu ni Albo. Mi hii channel inaitwa Maisha Yangu. Hii channel ni ya kusaidia wasee kama umekam kama immigrant, ukuja hapa States kama immigrant. Nataka wasee kuja hapa kama immigrant na wachanua. Unaona? Hata ni beyond that. Unaweza kuko Kenya, uko unajua nilikuwa inspired na Ibrahim Onami. Sasa mnamjua? Nani huku US, ame inspire. Nika watch Timo. Ni ule Timo ni huku UK. Nika watch nani Roger huku Germany. Nika watch hata huku Saudia. Alafu huku Italy. Hawa wase wote nikawatch kusema cheki hawa wase wanaishi mtaa yao, alafu wana highlight hiyo place wanaishi through video. Of course huku US ka realize ala umse kumbe ako Minnesota. Alafu juu best yangu ile Sam TV anajuana na yeye, tukagongana na yeye tu kama mchezo tukajuana. So akasema okay, acha nianze channel kama hiyo the same same na two YouTube channels zingine. Mazee mmoja kama hata sasa kusema story mob, ni kama 7 YouTube channels by the way. Ni ile tu zile mnajua ni mbili. Hiyo Al Haul, hiyo ni kampuni yangu ya trucking. Hata hiyo Al Haul ni official. Hata wasemudu job nao au jua mi, au nijua through Al Haul. Tu me communicate na email. Alafu hiyo Al Haul Incorporated, hiyo ni kampuni, hiyo ni channel ya dedicated ya trucking issues peke yake. Nilistop kidogo juu nilikwenda na show wasee vile truck inakaa, brand new truck. So unaona maisha yangu nimeanza juu nimekuwa inspired na wasee wa Kenya wanaongea Kiswahili, wanachanua wa Kenya. That's the reason why nimeanza hii channel. Ni new, unaona. Alafu akasema because I know these things, mimi nime experience hizi vitu through my life experience. Nikafanya video ya first, nimenona, hata nimeona hiyo video, nimenona ni aje, face ilikuwa round hivi. Enda uangalie hiyo video, hata there's a link, ni wapi, ni huku juu ama ni huku juu, mahali hapa. Nimenona siku hiyo bado nilikuwa 220 pounds, which I think ni 102 kgs. Sasa niko kama, acha tuseme, niko 180 something pounds, which ni kama from 102 kgs to 83 kgs. Hiyo ni how many kgs? Ni kama 17 kgs nime lose within 3 months. Unaona? Hii idea yote hii ya health na nini nimeget kwa Kevin Samuels. Yaani ni ile sema as a man you need to be physically fit. Usiwache tu ujiachilie. Pia mademu ujiachilie. Mademu mostly ujiachilie. Pia machali ujiachilie. Uko jua keroro, una kuja nyama choma, au pige tizi. Unajua hiyo intake, hata juu niseme nini? Ni intake. Mimi niliamua hivi last year, I want to be a millionaire, million dollar millionaire. At the same time, nataka kuanza channel niambie vijana wa young how to be a millionaire. Kwa sababu nigunduanga history ya kuwa wealthy, it's so easy. It's so easy, by the way.
I don't know how to say it. So, yeah, hamwezi niamini by the way. Ni vile siwezi share mind yangu yote. Yani I can't do it in 45 minutes ama 1 hour. Maybe nitado over time. Being rich is so easy. If you knew it, hauwezi amini by the way. Mpaka najiuliza, why have I been broke all my life? Ni information. Alafu kumbuka kitu moja, wale wase wadosi wawezi kupatia siri yao juu kuna wale waogopa the competition. So mimi niko different. Everything I'm sharing kwa hii video, hii channel yangu, hii video, everything I'm sharing ni ideas na try kushare na boys. Ndio kila mtu ajue ujanja ya kuikoa nini. Hata unaweza kwa mtaani na umake it. Difference ni ile, hata sijui nisemeaje. Naweza ongea vitu, alafu hii channel nataka ku clean. Juu najua naongea Kiswahili. Hii ni mimi ni Mkenya, unaona? Naongea na Wakenya, nataka Wakenya wakuwe wadosi. Na wapatie masiri. Ukikaa munisikize kama hii si entertainment, maybe kuna entertainment kidogo, but hii channel si ya entertainment. Hii ni kupatia ma nuggets. Unaona, ndio muongea nisema niweza kuongea kama my experience ile ya kupata trucking ile nilifail 3 times. Wasa niambia ni aje, endelea kuongea hizo story more, do talk. Mimi nataka niingie streets, niende kwa vlog nionyeshe Minneapolis nakaaje, niko na drone, niko na camera, niko na kila kitu. Nionyeshe vile each place nakaa. I'll still do it by the way. Na do hizi vitu zote by the way bado nazido. Lakini wase watakusikia hizi stories za how do I make money as a trucker. Unaona? Hiyo ndio objective yangu ni kufanya wase kuwachanua, kuchanua wase. Yaani wale wa men wa raise up ni kama wadosi, yani tuko tu Wakenya wadosi wote. Unaona? Unaona Nigeria kwa wadosi. Nigeria kuna wadosi huko. Kina hao musician hao mamilionea sasa hii. Unaona? Angalia Akon. Akon ni billionaire. Billion with a B, billionaire. Unajua billion ni how much mse? Unajua hata billion, 100 million ni how much? Ni do mob vibaya. Yaani hiyo ndio nini yangu objective kwa hii channel. Nataka tu nichanue maboys. Most kwa sababu musa mama boys juu unajua YouTube wanakuambia analytics. Uta post video. Kaka msanii ananiambia niaje, nipige shout out. Naweza kupiga shout out by the way. Kama ule msee wangu ule nani, ule Young Blood Millionaire. Aitwa nani? Edu. Edu nilimficha. Najua Edu. Edu, najua hata naweza muita hapa tena akuje Edu. Hata shaka mkwangu. Unaona? Edu ananijua. Namjua Edu. Poa sana namjua. So Edu ameingia trucking kama ako young. Hata before aanze trucking, uncle yake ni boy wangu. Tulikuwa mwani aje, hook up msee akamkubai truck yake. Edu yuko young. Ameingia trucking. Si ati atakufa kaa trucking. Ni ile tunamchanua ndio amekdoa haraka. So ndio hivyo wasee. Mimi niko hapa hivi kusaidia wasee my ideas. Vile utawa dem. Vile madem siku hizi wamechange, wako different siku hizi, si kitambo, ni breed ingine. Lazima ukuwe na ganji. Alafu lazima ukeep attention yake. Hiyo ni chali, that's what you do. Unaona? Mimi si kama ati ku hate na madem, na hate ya madem ni mimi na wife na watu. Unasema nini wewe? Anyway, acha ni story mob. So turudi back to ile nini yetu ile. So ndio hivyo, hii ndio maana hii channel ndio hivyo bana. Nataka tu wasee wakuwe wachanuke. Na naona hiyo Johnson anauliza maswali za maana sasa. Unachukua ni aje albo box track ni aje? Yaani swali mpaka nasema I love this. Ni kama umechanua wasee wameamka. Unaona? Angalia Timo. Timo anaambia wasee nikadungi business na nini na Alibaba. Alibaba hiyo ni kama au itangaje itoaje Alibaba huko hivi. Drop shipping ya Amazon. Ile una buy vitu cheap alafu unaziuza. Hiyo ni do. Yaani Timo anawachanua. Ibra anawachanua na washo kila kitu hapa hivi. Aya, nani mwingine? Roger anaambia Germany ndio hii. Yaani tunasaidiana by the way, ni community. Ilitoka wapi story? Kwa history ya pandemic. Wasa waligundua, all of a sudden kumbe world is a shutdown. So ile ma steroids, kile mtu, okay. Yaani kukufa ni rahisi tu hivyo, unaweza kufa maskini. So that's why hata mimi that's why niko hivi. Nisema all this information mu soma every single day. Siwezi share na msee, wacha ni share information. Nikaanza channel. Nikaitwa Maisha Yangu. All of I realized, wait a minute. Hiyo ni Maisha Yangu, ilikuwa na explain maisha yangu through hiyo. Hata hiyo jina ni wife alisuggest. Aliambia, what does it mean like it's your life? What's the translation of your wife in English? Nikamwambia it's maisha yangu. Akaniambia okay, then that's the name of the channel. Channel nianza kama Eastleigh Pumwa, ilikuwa nini? Pumwani Eastleigh. Mimi nimezaliwa Pumwani, nimelelewa Eastleigh, alafu nimekam US. Ili kwa jina ya channel in the beginning. Hata nimetry kuichange all of bado YouTube haijaibadilisha. Nikabadilisha kama Maisha Yangu. Kama okay, tuseme tu Maisha States. Itakuwa maybe ile neutral juu. It's not about me anymore. Ni nyinyi wasee. Unaona? It's not about me, ni nyinyi wasee. Si mnaona hivyo vitu mua shows zina make sense ama? Wasee wanashikanisha hizi vitu by the way. Nyinyi hata mjui. I'm very encouraged.
Hata kama channel hai make do, bora tu wasewa waingiane. Juu sikiza mse, mu make do trucking. Hata kama si do mob, imenitoshelesha ya trucking. Na nda expand hiyo business yangu ya trucking, ndaongeza ma truck, unaona? Hata maybe niko na in business kubuy truck ingine this year ama mbili zingine this year, ndaongeza business. Kwa nini? Ni hiyo motivation. So ndio hivyo wase. Hata book mu soma nimebring zote hapa hivi. Cheki. Pole na nimegeuka. Nimeanza hivi. Nimeanza YouTube hivi, ndio hizi book zangu. Cheki, nimebring hizi book hapa. Unaona hizi book? Ndio hizi hapa. Hizi ni book nimezisoma. Wacha tuanze ya kwanza. YouTube, nikianza YouTube, nicheki msa aitwanga Sean Cannell. Inaitwanga Think Media. Kwa sababu nilikuwa nataka kujua how does YouTube work. Juu YouTube ni kama iko very dynamic. Ni kama maji, you change nature. Haiwezi kuwa the same every year. Every year kama sasa hivi this year wana focus na podcast na ma shorts. Shorts zita die out. Muona shorts zita die out. Shorts ni poa kwa quick advertisements, lakini shorts utaiona Hollywood ikishoot movie na shorts. But shorts imekuwa imepatia watu run for their money juu ya TikTok. TikTok imetoka wapi? China. Imekaa ikapatia hizi makampuni za America the run for their money. Wakaadapt. Kuna YouTube Shorts, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna nimesahau gani nyingine, hata Twitter imeanza, kuna video, kuna LinkedIn, kuna Snapchat. Hata sijui kama bado ina exist Snapchat, hata sijaitumia yangu for a long time. So nikacheki mtu akasema YouTube Secrets. Nikaenda kwa Amazon, sikuwa najua kile nadu, nikabuy hii, naona hii book. Sijui kama mtaiona. Ndio hiyo book, hope mnaiona. Inaitwa YouTube Secrets 2020. Initially yangu ile, wacha nifanye tu, wacha nifungue screen ndio nimeshow mnaona. Sawa, ni excuse kidogo by the way. Ni excuse kidogo tu. Nifungue screen, nimeshow mnaiona. So book ya first ilikuwa hii, nilisema acha ni buy YouTube, inaitwa YouTube Secrets 2020. Si mnaiona 2020. Ndio hii book hapa. Kumbe the book I actually wanted to buy ilikuwa hii. Unaona? Hii ndio book nitaka kubuy. Accidentally nikabuy hii. Unaona? Unaona hiyo difference? Inaitwaje? YouTube Secrets 2020, YouTube Secrets. Zinafanana by the way. Hii author wake ni Aiden Winters. Winters. Unaona hiyo? Hii ni Sean Cannell and Benji Traverse. Travis or Traverse. Unaona hiyo? So hii ndio nitaka kubuy hii, accidentally nikabuy hii. But guess what? Since nilikuwa nayo already, nikaisoma. Hii ni 2020. Unaona? 2020. Angalia hii, Sean Cannell. Huyu ndio msee wa Think Media, Sean Cannell. Unaona? Huyu msee ndio amenifundisha YouTube. Niko kwa hao 2020 na muwatch channel yake ilifika 1 million subscribers 2020. Ndio hii book yake hapa, Sean Cannell, YouTube Secrets. Lakini hii YouTube Secrets, YouTube ni dynamic. Kama ulisoma hii book 2020, saa hii some aspects in the same but most things zimechange over time. Sawa? Hii ni moja. Hii ni book ya YouTube Secrets. Haya, alafu ingine ni hii. Kama utakujua mambo ya Waafrika, how important black people are. Nimefungua screen by the way, ukiona naangalia hivi ndio nijue nimefocus kwa hii book. Hii ni Rudolf R. Windsor. Inaitwaje hii? Angalia, From Babylon to Timbuktu. Unaona hivi. So kusoma hii book ndio inasemaje, hata sijamaliza kuisoma, ndaisoma niwaambie poa kabisa. Inamaanisha ni kama ni msomaji argument yangu, black people walikuwa Babylon. Kwa sababu Mansa Musa huyo ndio the richest guy. Timbuktu ilikuwa wapi? Naongea mpaka nasahau jina. Ni wapi? Ni the kingdom of Mansa Musa ilikuwa kingdom wapi? Sasa inachanganyikiwa sasa tena, check it sasa. Okay, anyway, Mansa Musa is the richest guy who ever lived, and he was a black guy, the richest guy that ever lived, and he was black. Alikuwa anaishi Timbuktu. Ilikuwa wapi? Mali Empire ama kitu kaa hiyo. Huko hivyo West Africa. He was so rich, alikuwa Muslim by the way. Kulikuwa na ma university huko, yani a thriving city. The richest man that's ever lived in the world besides King Solomon ilikuwa Mansa Musa. Mansa Musa was black guy. Alikuwa Muslim. Alienda pilgrimage, ile Hajj, ile ya kwenda Saudi nini kwa Mecca. Akipitia Egypt akapatia wasee ma gold. A bar of gold, ile bar, ile gold. Alafu jua gold ndio symbol ya wealth. Always. There's a reason why gold is symbol ya wealth by the way. Sijui kama nishawaambia hivyo. Gold, ukiangalia gold na bronze na copper zinafanana. Hizo si color hiyo the same. Copper ni gold, hiyo color ya gold. Bronze ni color ya gold, hiyo bronze. But gold ni gold. The only difference ni chemistry. Gold ukichukua uitupe chini ya mchanga mahali, uibury. Ikae after a while. Ukuje uichimbue maybe 200 years after that, bado ni gold. Ukichukua copper na brass zina fade juu zinakuwa oxidized na oxygen. Gold is the only metal hailosingi ile shininess yake. Unaona sasa?
That's why gold ni the symbol of value. Nimeweka time hapa, sitaki kuongea sana leo. Najua ni weekend time ya wasee mazee, ndio hivyo. So hiyo ndio gold is the most any precious metal. There's a reason why. So this guy had enough gold that Africa was so rich, akapitia Egypt, wale matrader akasema, "Hey, kuna kingdom fulani ya msee ametoka Africa, ni king. He is so rich that when he walked through akienda Hajj, alipatia wasee ma gold." Watu wa Europa, "What? Africa?" So ndio wakafikiria tutaingiaje hii place tuwasanye. That's how tulienda kuwa colonized na Wangoso. Juu waliona kuna udosi huko. Hiyo ni conclusion, by the way. That's what made them come to Africa. Before hata kuwa na jali au kujua, but Africa has always been thriving bila wazungu before 1616. Na hiyo book pia ingine inaitwa 1619 Project. Alafu kitu kingine, hii mambo ya au itanga manosphere. Manosphere ni ina try ku empower men wakuwe useful men in the society. Book ndio hii hapa hivi, The Rational Male, Rollo Tomassi. Sijui kama mnaiona Rollo Tomassi. Acha ni spell: Rollo Tomassi, Rollo Tomassi, The Rational Male. Ndio hiyo moja hapa hivi. Hii book nimesoma, hii nimesoma number one. Number two ndio hii second edition, Positive Masculinity. Inasema nini? Positive Masculinity, The Rational Male. Hii ni book 2, I think. No, hii book ndio hii number 2. Number 3, Preventive Medicine. Naona hiyo preventive medicine, you can tell where this is going. Preventive medicine, ile bala kwenda hosi, unakuwa ukui mgonjwa, unajisave before kukuwa na noma. Ndio hiyo book, unaiona? Rollo Tomassi tena ndio hii. Alafu ya mwisho ameandika juzi juzi tu nilibuy ni hii hapa ya mwisho, inaitwa Religion. Hii ana explain how religion, sijaisoma bado lakini ndaifikia tu. Hii ni Religion, The Rational Male bado. Hii ni fourth edition. Unaona? The World Religion hii hapa. So hii ndaisoma alafu ndawaambia. Hizi mbili sijamaliza bado. So ndio hizi book nasoma. Poa na tantan nyuma, msijali by the way. Hiyo ndio vitu mudu. So nikisoma hizi book saa hii, wewe huwezi jua, sijui ni explain kitu. Unajua when you know something ama ukilearn something for the first time. Suppose kama nimelearn kitu moja leo for the first time, mind yetu you retain kama 30% of whatever you've learned today. Ukishare na mtu mmoja leo, ni kama una revision, itakuwa 50%. Ukishare na mtu wa pili the same thing, 75%. Mtu wa tatu the same information, 100%. But tena unaenda mtu wa nne, hiyo kitu ni kama imekuwa part of wewe. Unaona, imekuwa ni wewe sasa. Juu yani it becomes you. Kama kuna mse fulani nimeandika mpaka hiyo jina. Jina yake ni Lao Tzu. Lao Tzu, Laotzu. Ni kama a mystical philosopher of ancient China, best known as the author of Tao Te Ching. Translation, The Way and Its Power. Hiyo ndio author hiyo book, which is the original Taoist text published in the 3rd century. Alisema hivi, acha ni translation. Alisema watch, watch, ile watch, ile angalia, angalia, watch your thoughts, they become your words. Watch your words, they become your actions. Watch your actions, they become your character. Watch your character, it becomes your destiny. Nasikia story? So ni very simple. Kama any, your thoughts will influence your words, which determine your action. Over time, your action will define your habits. If your habits are good or bad, that will create your character. Sikia hivyo, kuna good or bad. So if you have bad habits, utakuwa na bad character. If you have good habits, utakuwa na good character. Your habits become your character, and your character determines your destiny. Unaona hivyo? Hiyo ndio mwambie wase. So we imagine hiyo story ya nini hiyo nakwambia saa hii. Inaanza na thoughts. Sawa? Words, action, habit, character. Unaona? So hiyo ndio kama hii book ni Chinese. Vile kusema soma anything, it doesn't matter. Soma anything as long as inaku self improvement. Hii channel iko na wase wengi ni men. Najua naangalia analytics ni men, men ndio wako wengi hapa. Kama tuseme ni sijui ni 75 ama 80% ni men. Au angalia hii channel. Wako Kenya, wako diaspora, wako everywhere. Kuna Australia, kuna unaangalia analytics za show by the way saa zingine who's watching what video. Unaona?
Even mtu ukitaka kugrow channel YouTube, you have to, if you want to make it on YouTube, post videos on YouTube. That's what you do. Your first videos will suck. Za kwa mbaya. Unaona? The more you do it, the better you become. And watch channel yangu, kuna ile Al Haul. Al Haul na video 2016 nikidrive truck nini Texas over the road. And watch hiyo video. Ni mbaya. And watch video yangu nikienda kwa park, nikiride bike, niko na GoPro kwa kichwa hapa hivi. Bad video. Hata sikujua kuedit, by the way. And uangalie, the more una progress, the more una get better. Unaona? You are same na my information. You know what to do. Mko na my information mob sana. Learn how to make videos. Sababu guess what? Saa hii watu wengi wasomangi book, naelewa juu wali inaenda so fast, watu ni ma TikTok. Watu, yani things are so fast that kusoma book ni kama slow. But mimi musema when everybody else is going this way ama this way, murudi hivi nyuma. Sababu guess what? When the majority move away from something, ile something inakuwa minority. So unakuwa na less compare. Unaona? Kila mtu anakimbilia TikTok na Instagram, mi nabaki YouTube na perfect. Unaona? Hivyo tu. Mtu anaenda short format, mi naenda long format. Kwa nini? Ndio sababu ya podcast. Juu ushaona movie kiwatchiwa na but acha nifunge screen mazee. Sasa atanishika. Nimefunga screen tena. Nishamaliza kushare mabook. Ama vipi? Hope niko poa, sijui. Ushaona msee akiwatch movie kwa theater alafu uende kuwatch movie vertically like this. Ati unaenda kuwatch movie vertical hivi. Huwezi watch movie hivyo. Movie lazima ikuwe wide angle, unaona? Lazima ikuwe wide hivi ndio uone yani the more hii iko very narrow. Hivi iko wide, unaona? Angalia kamera, kuna wide angle kwa kamera hapo. Hivi ndio poa. Ukimake TikTok, make hivi. Ukimake movie, make hivi. Hata ndio short trick, make video hivi fast, alafu uende uikatekate. Uchukue ile ya katikati, ni framing by the way. Kile do maybe in the future na try kuwa show my tips on how to make videos. But I make video. Si ati mimi ni pro, nda share tu whatever I know. Alafu mjue. Unaona? If yani just do what you gotta do, man. Just do it, man. Unaona? Useme ati nikupatie shout out na una video moja. Yes, sijui 2 years ago. That's not how YouTube works. YouTube ni kama maisha. You can't fake it on YouTube. Na mu post video kila siku siku hizi. Kwa nini? That's the thing. Hata unaangalia sema, hey, mazeta ni kwa sababu unajua nini? Unakuwa relevant every day. Ni kama marketing. Unaambia wase kama mimi nimekuwa encouraged sababu hizi tunaambia wase wana learn. Nasikia wase wasema, ah mazee, hiyo kile umesema leo imenigusa. Ah, hujui. Yaani ufundisha wase hapo akwambia hiyo feedback. Unasikia anasema, so I wasn't really wasting my time rambling for 1 hour. Acha niangalie clock. Napiga piga masimu hapa na wasee, hata sitaki kushika. Karibu half an hour ishaingia already. But ndio hiyo story mazee. Hii ni video nataka yani imenichangamsha kidogo sababu dem ameniaccuse ati mimi nachukia madem. So shida. I'm helping kuja kwa ni wewe wase mwoga na wacharge kwa subscribe. Si ni free? Si subscription ni free. Hata kuna wase watch kama 60% au watch waja subscribe. But wana watch bado ni free. This is free information. Naona mimi I'll take my time to read. Niandike notes. Niandike notes siku hizi. Naona ndio hizo notes zangu. Sijui kama mnaona, hata ni flip. Ndio hii notes. Ni iPad. Si ati Mungu ana iPad all the time. Juu iPad ni easy, ni ma page una kama ideas mingi unaandika tu, unaona? Apple Pen. Si ati najisikia mse niko na do ya kubuy kitu, unaona? Ndio hii Apple, ile Apple Pen, ile iPad. Niko na hiyo do ya kubuy hizi vitu. Before sikuwa na, niko na notebook. Bado Mungu ana notebook bado by the way. Muandika whatever is available. Kama niko na iPad na kama notes. Juu I'm always learning every day. Ndio hiyo story mazee wase. Mi si hate madem. Alafu jua kitu funny, kuna msee alisemanga the 4 signs of a low quality woman. 4 signs of a low quality woman. Unajua low quality woman wafanya nini? Au gana sign language. Ukiwaambia kitu kweli, alafu waume wanaanza kuspeak sign language. Sign language si ni ile at sign language ya nini, ile sign language ni ile SIGN. Hii ni Kevin Samuels akasema hiyo story. Kevin Samuels alisema ukiongea na dem alafu anamshinda argument, ataanza kukushame wewe, aseme shame. Shame ndio number 1 sign. S ni shame, alafu I ni insult, alafu G ni guilt, alafu N ni need to be right. Sign SIGN. Shame, insult, guilt, need to be right. Juu anajua yuko wrong. Unaona? Mi unajua naangalia audiences. Unaona, that's what na intensify. Naambia wasee ni aje, kama wewe ni chali, tafuta do. Kwa nini? Madem wacha niseme tu ile, niseme ile observation. Madem siku hizi, madem wengi wako feminine, wengine wako masculine. Dem anasema kifua, yani masculine energy. Si mbaya, hata chali atakuwa na feminine energy tu. Lakini The laws of nature. Machali ndio masculine, madem ni feminine. So dem yuko poa kabisa 100% when she's feminine in nature. Chali yuko perfect poa kabisa when he's masculine in nature. Unaona hiyo story? So huwezi crisscross. Hiyo ndio nature. Hata kusema hizi mambo sijui ma LGBTQ. Mi sema I don't want to talk about politics, I don't want to talk about religion. Mi naongea tu ile niko middle ground. That's why hata political affiliation yangu mwoga nini? Independent. Mi si Democrat ama Republican. Mi si mse wa Raila ama wa Ruto. Niko katikati. Nasema convince me. Sababu niliwaambia kitu moja, politicians ma communicators au make do through communication. Kaa wewe ni mse uko Kenya, don't be an implementer, mtu wa mkono only. Don't be a manager, mtu ana manage watu wengine. Basically implementer ni ule mtu ile four levels of value nilimention kwa ile video ingine. The lowest level of value ni nini? Implementer, ule mse wa mkono. Kaa wewe uko India unafanya job, you can work as hard as you want. You can work sababu sema hivi, huyu msee sema nini? Nataka niangalie hizo notes nisi miss point. Hiyo sema hivi, hiyo sema wealth is a spiritual outcome. Spiritual outcome. Yani ile ukiingisha wealth hapa hivi, outcome yake ni spiritual. Sawa? So to be wealthy lazima ukuwe spiritual in a way. Ukienda kwa implementation, work hard is a physical outcome. No. So huwezi kuwa unafanya physical outcome ndio get spiritual outcome. That will never work. Nasikia story. Spiritual outcome huwezi achieve na physical outcome, which is muscles. So kukuwa wealthy, hautakuwa wealthy kufanya kazi kwa bidii. Utatumia muscles. Alafu watu wengi wanaofanya kazi kwa bidii, ma implementers, they are limited by time. Unaweza job tu fanya job kwa sababu siku lazima ulale. Clock ni 24 hours, ndio? Kila mtu, a third of your life is spent sleeping. One third is spent working 8 hours. So your time uko na tu another 8 hours. Hiyo 8 hours ongeza kama tunaishi mahali kwa big cities, 1 hour ni ya traffic, 2 hours umekoma kwa traffic. Maybe 3 hours ni time with your family. Alafu hiyo ingine sijui unafanyia nini, hiyo 3 labda ni kuangalia. Watu wengi labda unaangalia hii video yangu saa hii, ile your personal entertainment. So manage your time. Ukisemaje every day wacha nichukue 1 hour kusoma book. I guarantee you. Umesema nini story in the beginning? Umesema nini hiyo? Umesema your thoughts become your words. Your words become your action. Your action becomes your habit. Your habit becomes your character. And your character, you can say, becomes your destiny, ama determines your destiny. Thoughts zako ni nitakuja States. Kwa nini? Nimeangalia video Albo, nimeona Albo mazee, it looks like he's doing good. Okay, sawa. Kuja States. Kwa thought, kwa mind umefikiria. Naambia wase ni aje? Nimeona ile video Albo, nataka kwenda States. Isha become your words, una speak. Nakumbuka nikitumia ile example ya Bible, ile jina ya in the beginning God created the world, au sema words hizo create. Words, maneno, ita create something. Whatever you say with your words, it will become true. Ile over time. Naona? So your thoughts umefikiria kwa kichwa nakuja States. Your words naambia wasee nataka kwa States. Alafu your words become your actions. So if you think about it, talk about it, you'll start working on it. Action. Your action becomes your habit. While you're working on it, uta work towards kuja States, habit. And your habit becomes your character. Hata demeanor yako sasa tusema tu, wacha ni learn ile A, E, I, O, U, ile ni ya Kenya, US ni nini? A, E, I, O, U. Utaweza kuwatch ma movies za US, uanze kuunderstand the US before ufike hapa hivi. Alafu your character becomes your destiny. Msee, ukianza hivyo from the thought process, utaenda huko States hapa hivi. Alafu siku moja, maybe 1 year, 2 years from now, nipigie simu. Ni aje Albo, nimekam. Uko wapi? Niko Texas, niko sijui Oklahoma, niko wapi? Hey, hey. Samsi yangu ni nini? Unaishi na nani? Nipige piga ma interview kidogo, niambie ni hivi na hivi na hivi. Niambie sawa. Game plan ndio hii. You take it or leave it. Mimi sema tu game plan. Naambia kuna wasee muongea nao by the way, hata simu ma subscriber, wasinipigie tu simu ni aje Albo nisikie ni tracker. Na alafu tunaanza kuongea ongea kidogo kidogo, wanaanza wanaingia chuo, wanasahau hiyo story ya trucking. Alafu wanaendelea na maisha yao. Wakam 10 years after, bado mimi niko trucking. Ah, mazee niingia chuo niko na job na make dough but my life ni hard. Na shop says, so unaingia tu trucking. Ah, unajua mazee siku hiyo niko na bwana mama. Sawa, uli make decision. Poa. Mimi nasema trucking si forever. Ni ganzi ya haraka. Unajua, msee, mna make your sense kweli? Angalia hivi. Ukamuingie chuo 5 years.
Sisemi ati usiende chuo, wewe enda chuo kama unataka. Mtu asiniataka sema ati mimi sema ati siendangi chuo kama last time. Enda 4 years ukitaka. Ni hii ni story. If you think you have time, enda chuo upate degree. Then you go become somebody's employee. Akulipe some 5,000 a month, ikuwe na make 60K a year. Ukuwe happy, ukuwe na retirement, mpaka hiyo job siku moja business iende low, alafu kuwe fired. Ndio ugundue job ya mtu si ya mama yako, ni ya mtu. They will hire you or fire you whatever they feel like it. Ukuwa trucking, ganji ni yako. Unajilipa kidogo, unalipa business kidogo. Business ikienda down, mazi hata siku ya pandemic, trucks ziko zina run bado. Walisema sisi ni essential workers. Unaona? Na mu make how much per month? Nishawaambia before. 10K ni minimum. 10K ni minimum per month trucking. How long do you go to school? 1 month to make 10K. Hautaanza na hiyo 10K by the way. Wase usahau by the way. It might take you 2 years before you get your 10K. But musemaje, you're better off uko on target towards your goal than tu mng'ethia mahali. Acha niwapatie example. Kuna msee niingilia tu aje alboa za stories za Bible tena. Hii ni example by the way. Hii ni example ya Bible. Nililearning kitu nikisoma Bible, nilikuwa Bible, musoma Bible, baby Bible student kitu kaa hiyo. Wasema Noah ni ule msali build ship. Noah alibuild hiyo ship for what? For 120 years. Sasa angalia time. Sitaki waste time nasema zile leo. Alibuild, oh, sawa niko poa, niko within. Noah built the ark for 120 years. Si mimi nasema enda usome hiyo book as an adult. Wacha ile uto ile Noah ile story ina make chewable pieces. Alibuild hiyo in 20 years. So akasemaje? Akanambia wase mvua itanyesha. According to the Bible nasema it was not even, it had never rained on earth. Never rained. Maji mingi was coming from underground. Hiyo ndio words of Bible. Aisha niko na Bible sasa nionyeshe. Maji, moisture was coming from underground. Hakuna time in the history of the world maji likamtoka juu kuja hivi chini. So this is something people had never seen. Raining from the sky, it had never happened before. Maji liko from chini, marive na kila kitu. I don't know how the world looked like then, but nasema watu, they were giants, they were big people. Hiyo ndio story ya Genesis. Enda msome by the way. Si hiyo siwezi waambia, hiyo ni kitu personal project kama unataka kujua. Alafu Noah akaambia watoi wake wawili na wife yao, ni aje tubuild kitu. Tumeambiwa tukibuild kitu tuingie ndani ya boat, to bring two of each animals, two of each animals ndani ya hiyo boat. Kwa nini? Alafu ni 2 2 2 2 kila, alafu zile animals za kusacrifice ni 7 7 7 7 7. So kama hizi makondoo zilikuwa 7, mambuzi 7, but everything else was 2 2 2. And also hiyo text by the way, mimi siwaambii kitu ati na make up stuff. Guess what? Mvua ikaanza kunyesha. Wala wasikuwa nasikia ati 120 years wajaiona mvua. Hata before that mvua ikaanza kunyesha. Noah akafunga mlango, poop. So swali ndio hii. If you had an option to be in the ark, mali kuna elephant, kuna lion, kuna punda, zinakunia, zinakojoa, kuna nuka, it smells like crap, ni kama zoo ndani ya hiyo boat. Or be out there in the rain, inanyesha for 40 days and 40 nights. Where would you rather be? Kwa boat ama nje ya boat? Of course everybody wants to be in the boat. Hata kama ina smell mbaya, wacha smell mbaya, but guess what? Your life will be saved from the rain. Kwa nini? Uko ndani ya boat. Bala uko pale nje unasikia poa outside the ark na mvua inanyesha na una drown. On your sense wase, you're better off being on the stinky boat than outside in the rain being killed and flooded by the floods. Kuna sawa hiyo story si real. Mse, mi si mimi, usiniulize mimi. Nilisoma tu book fulani imeandikwa hizo vitu. Na mi I take the book by its word. Kwa sababu waliandika hiyo book si wajinga. If writing books ni stupid, how come to this day people still write books? Na zina make sense ukisoma na with a au semaje, wife sema kitu kila siku. Jina yake hizo nini? Critical thinking. Critical thinking haikuangi biased, iko katikati. Una weigh option na una weigh option. Critical thinking, critically thinking about something. Raila ni ana run for president. Ruto ana run for president. Okay. Raila, niambie ideas zako. Au do nini wanachukua microphone, wanatembea, wanatangaza blah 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 blah. Ile microphone ile itongaje speaker. Kwa nini anaambia wase these are my policies? Wasa wanaangalia wengine, Ruto anakaa anaambia these are my policies. Si ati anasema ati Raila hawezi enda huku na Ruto hawezi enda huku. Wako allowed according to the law ya Kenya kuenda kila mahali kuambia kila mtu. Ile fair enough. Then you make a decision, who do you want to be your president? Ni Raila ama ni Ruto? Alafu ndio kuna voting, mnaenda mna vote, which means mnapewa hiyo option. Unaona?
Chukua huyu ama chukua huyu. You have to critically think. Nachukua nani? Huyu akupatia do, utachukua do, which is the dumbest thing ever, kuchukua do ya mtu. Sababu guess what? Hiyo do, that's why mnakuwa shida Kenya. Juu ataenda achukue hiyo do awapatie one time. What's more important, kumake do one time ama kulose hiyo do the first time na kuimake continuously? Sasa nisemaje, according to Bible, things get bad before they get better. When things are better in the beginning, zitakuwa bad forever. Kumbuka hiyo logic. Things get bad in the beginning, then they get better for the longest time, forever. Some things get good in the beginning, then they are bad forever. Suppose ukuja States, wacha nipatie example. Ukuja States, useme, ah, mazi, mi sijai vuta bangi, inauzwa kila mahali siku hizi. Okay, uweze kuvuta bangi. Sijai vuta whatever, sijai tumia cocaine, ujaribu cocaine. Sijai tumia sijui hizi ma drugs. Kuna drug, sijui fentanyl. Fentanyl, one hit. One hit msee. Hivi one hit. Done, when you addict. Utaspend sijui how much money kujitoa kwa hiyo story. One hit tu. Yani happy ya one time itakuwa slave for the rest of your life. Is it worth it? Wewe fikiria. Msiniingilie, mimi nasema tu ile I'm saying what I'm saying. One hit utakuwa addict forever. Why should you even try it? Is it worth it? Wewe fikiria useme hivyo. Unafurahi once, unakuwa na lifetime slave kwa drug. Uta end up homeless. Juu hata huwezi keep hao, huwezi, you'll be doing everything to get that drug. Ndio usikie poa, ile a little bit of highness ile kwa brain. Mtu akuja kurescue labda upeleke kwa sijui ni hiyo ni kama detox, ile detox ni noma sana. Hizo drugs ni noma sana. Why do it? Naona? Nikasema nikama hapa States alafu nianze kufanya vitu illegal, ni end up jela. Why do I want to go to jail in US? Sasa nikaa Kenya niende jela ya Kenya. Mbona kama alafu jela ule msali sema alikuja hapa hauna freedom, hauna freedom kabisa. Yaani you're stuck, you can't do anything. Hauna freedom. Unajua maana ya freedom ni nini by the way? Mimi niko boarding school. Niko na feeling hiyo kitu kila siku. Hata that's why nasoma mabook, sababu ukisoma book kama uko boarding school, kama especially kama uko young, by the way si advocate watu wadogo wanafaa kwenda boarding school. That was a dumb idea. But I mean, it is what it is. Ilikuwa ma hardcore siku hiyo. Acha niangalie time mazee. Sitaki waste your time. Nikaa time inafika mbali. Yani ile ukinini ukienda boarding school kama uko mtoi, your mind is not even mature. Niko alone, niko nalia peke yangu usiku. Kwanza vile mother aliniwacha sikia first, nililia sijui kama 2 or 3 days. Juu, yani what am I doing here? Uko home, chakula iko sijui, ni kama uko jela basically, boarding school. Why would you take your kid? I mean, kama wewe ni maskini na huwezi afford, that's the best way to get an education, sawa. But if you're able, kaa na watu wenyu home by the way. Wacha mtu labda aende high school, labda high school ama kole. Hata kole, mimi sijui kama watu wangu ndio wacha waende kole. Juu sitaki enda piga piga wasee ball kwa nilete mawajukuu. Sitaki story kama. Nataka ile I want the best for my kids. No. Boarding school, naweza think about it. Wacha nikae nao tu. Ni wa raise pole pole, wa make mistakes, ni wacha make mistake wakilearn pole pole. Kaa niko nao. Nisipatie mtu mwingine ule siparo wao responsibility ya kuwa raise. I don't think so. No. Msee ndio hiyo story. Leo ni kama na ramble na uchungu juu ude mali ni accuse bana. Sikusikia hapo. Ati you keep mentioning Kibe. Sam, yani hata anijui. No, hata anijui. I'm watch video mbili. Life yangu iko outside this camera by the way. Mi hapa ni man cave. Hata niko na mix, I know niko na mix. Check. Lights ndio hii, niko na mix. Anijui. I'm watching video mbili nasema I know this guy. He hates women. Ni kama ile projection. Whatever she thinks of men, ajua ameniona mimi, ananiwekea hiyo projection yake. Watu wao projective ni wale wako hurt inside. Suppose if somebody did something bad to you, ukiona, mimi nachukia wanaume. Kwa nini? Ule mmoja akifanya vibaya unapatia wote. Ni kama it's a form of, sijui niseme nini, una need therapy. Hiyo ndio una need therapy by the way. You need to go talk to somebody akusaidie ku go through your issues. No. Si mimi. Mimi hata sikujui. Unajua watu wangapi hapa? Si mnakaa mnaona tu for free. Mna subscribe, wengine wanakaa wana watch, wanaenda, wanachama comment, nasikia, unajua nini? At least I'm interactive with people. Unaona? Juu nisema the only time ubonga Kiswahili kwa hii hao man cave. Either Ibra akikuja hapa, Sam akikuja hapa, nani wase mnajua, mimi naongea wase mnajua. Wakuja hapa kwa hao ndio tunaongea Kiswahili. Besides that, mwonga English most of the time. Watu wajui Kiswahili poa, wife hajui Kiswahili poa. Ndambring weekend anasema atakam, hope as change mind. Mtasikia hajui Kiswahili, anaongea Kingoso tu. So nisema if I can help, kwanza hii ni poa kwa sababu nawapatia game na Kiswahili.
So kama napatia game sifai kuambia msee akitaka kujua hii game poa, lazima aende ya translate kile mimi nasema ndio ajue. Hiyo sio mjui vitu nawaambia, yani vitu nawaambia kwa hii video. Labda niko wrong, sijui, niambie, mniambie comments below. Vitu nawaambia kwa hii video hamtaiambiwa na mtu yoyote by the way. Hata mimi sijaambiwa, mimi nimesoma book. Coincidence mtu ameimention, then nisema kama kana Brad ule best yangu anaongea kitu, akiongea kitu sijui inamaanisha nini na isave. Alafu next time kama different context namuuliza, ulisema juu ya hii na hii na hii inamaanisha nini? Hapa ananiambia, oh well, ani explain here. Mazi, sema mazi Brad, mazi hata hujui game gani umenipatia. Kukua mdosi ni patience. Ukiingia trucking before you make 10,000 per month, ita take maybe 1 year or 2 years. Kuna factors. Usiingie hivi useme hii si TikTok, si instant gratification, ni si sprint, ni marathon, pole pole over time. But once uko hiyo path, umeingia kwa boat, mvua inanyesha, hata kama yanuka sijui shoi ya nini, shoi ya punda, uko ndani ya boat msee, au uko nje, which means you're closer to your goal than kama uko nje ya goal. Ina make sense wase? So kama utakuja States, your thoughts become your words, your words become your actions, your actions become your habits, your habits become your character, your character, naweza change hiyo jina, becomes your destiny. Ama msee, think atakwenda States. Mabesti yangu wengi niko najua. Kama kuna dem moja aitwa Koi, naweza mention jina yake, sijui kama ni watch. Mimi bado si famous sana. Koi ni bwana yeye siku moja ilikuwa kama nimeshaka States kama 5 years hivi, kama una Facebook. Nikamtafuta mpaka nikampigia simu tukaanza kuongea. Ah, ni aje Albert Afit. Kumbe uliendanga States? Nikamwambia eh. Koi aliniambia ni Koi for the first, aliniambia Mazi Albert ulikuwa unaongea hiyo story ya kwenda States sana sana every day, kwa sababu unaenda States every day. Na kama umeenda huko sijashangaa because you used to talk about it. Na guess what? Nikimwambia alikumbuka, akakama akanirudishia hizo words. Akaniambia you used to say utaenda States. Na guess what? Nilitaka kwenda States kama ilitongaje ile F1 student visa. The first time nikanyimwa visa, second time nikanyimwa visa, third time nikanyimwa visa. 3 times. Kama trucking by the way. The fourth time green card. No questions asked. Na ingia hivi pup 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 visa. Kama uchukue visa kesho. Alafu hata before niambie wasee kwa heri, hata job before niambie kwa heri, Buda shaka tikiti. Anasema huyu Albert ni mkora huyu, nikimwacha hapa hivi sahi ataharibu alafu aingie jela. Ishia. Nilifukuzwa Kenya by then, Mbuya alinifukuza Kenya. Nyie mjuagi hiyo story. Ndawaambia, Mbuya alinifukuza Kenya. Niko na nasema Mbuyu nipatie 2 2 3 months hivi. Akasema sawa. Tikiti imeingia. So nimeget visa Monday, Sunday nimefly. Hata basha zangu zote zilikatisiwa, kila kitu. Mimi nafikiria ndakam States alafu ndarudi Kenya tena maybe after 1 month. Ile watu danganywa ati kuja States sijui ganji iko everywhere, kuna mti, hiyo mti ina madola, unachuna tu. Ni kama majani chai, unachuna unatupa madola, unachuna madola. Alafu mazee. If you want something, you have to create your own thing. You have to create your own path. That's why nipatie yule msee compliment. Trevor na Mungai Eve. By the way, si ati nawachukia, ni ile jina ile joke joke ya Kafukusui. But walianza hiyo kushoot video kwa streets wakido interview. Kuna msee fulani pia sijui jina yake, you do ma pranks. Ila ana drive gari alafu ana gold digger prank. Hiyo kuna wasee do gold digger prank hapa hivi kina nani huyu? Kama nimesahau jina zao. Kuna wasee do hivi kitu ni concept ya States by the way, gold digger. Imekuwa borrowed Kenya. Msana do poa kwa sababu ni content anyway. Ina fulfill something. Naona find something people need, deliver for free first. Deliver it for free. Kasa hiyo sasa trucking na kuangaje na nasema tu ile basic basics. Ukitaka ti albo nataka ile tu okay, acha niwaambie ukweli kabisa. As we speak leo, as we speak, kuna watu wangapi? Maybe wasita this year na mentor waingie trucking. So hata si wa charge anything, ni free. It takes my time every time. Kuna mgoso kwanza, kuna mgoso mmoja ananipigia simu kila siku. Naambia don't worry, just call me, I'll give you 2 months. After 2 months usinipigie simu tena asubuhi. Anawasha gari, amesahau kuwasha gari. Juu gari hizi gari mpya ziko different. Lazima uwashe, ungoje computer irun. Sasa mwasha haraka haraka, imesema check engine light. I think there's something wrong with the truck. Naambia no, no. Turn it off, turn it off. Ana turn off. Alafu ndio mara mingi msee akikuwa ile ako akianza kitu alafu kue urealize umefanya mistake, you could take time ku recover. So ukido mistake the first time unakuwa nervous, alafu una damu pressure inaingia ile adrenaline, alafu unasahau, yani unapata If you're doing something kama alafu udo wrong, alafu realize umedo wrong, the best thing, walk away from it kama one minute. Wacha damu relax, ile mwili relax, alafu sasa ndio urudi tena. Unapata when you uko hyper hyper, hata uthink poa juu ni blood, by the way, blood na rush ile hydronic system, alafu brain iko tu haiko haitulii. So unapata the simplest thing umesahau. Kwa nini? Juu mind imeanza kuwa iko ile flight mode, ile ni kama umeona simba ndio unaona kitu kaa hiyo, yani iko flight mode ile. So mwambia, just calm down, turn the truck off. Okay, we turn, okay, now turn it back on. Do you see anything on the screen? Yeah, there was a check engine light. Okay, just wait for a few minutes. Alafu anakuja 1 2 3, alafu hiyo engine light inapotea, inamaanisha computer isha run system yake. Okay, now start the truck. Imetulia. Oh, thank you, Albert. How did you know this? Kaambia, this happens to me every day. Hujui. Kuna sema mentor wangapi? Wa sita. Naona wa sita na mentor tracking for free. Ina take time yangu, by the way, but guess what? Wakianza kumake do, hata nipigia simu tena. It's okay, I don't care, don't even nini. Lakini kiget wase kama 40 at the same time, itabidi sana nianze kuwa charge. Kwa nini? Because time yangu ya wife na nini itabidi. But sahii ni free juu while it's available. Utakujua mambo ya camera uko Kenya, then I have to take my time, nikae chini, nichukue whiteboard, nianze kufundisha fundisha za camera. Na mimi kama practical sasa, peleka theory mingi, nasema tu fungua kamera, fungua hapa, step by step. I don't know if kwa kumake hizo video sasa kama na time, how to film, make a whatever, how to shoot an interview, vitu kaa hizo. Nafaa kudo vitu kaa hizo, niwaambie kitu mutumia. Itakam, videos zitakam. I think over time zitakam. Once nimemaliza story more busy, zitakam. Naona nataka kuokolea tu ase. By the way, mi sina ubaya na mtu, unaona? Hata ukiambia Kibe nipige bomu, sawa, nipige bomu. Pia mimi najua mchongoano, by the way. Mimi ni Mswahili, mchongoano ilikuwa ndio kitu yangu. Najua mchongoano nikitaka, unaona? Na yangu labda ni mbaya juu nikishachongoa msee mpaka akanipiga ngumi. Najua mchongoano, unaona? But si mambo ya mchongoano. Hii ni maboys kupatia ile ideas. Ukuja States, choose wisely, make money. Wacha kusema ati, mazee, I'm looking for the cheapest way of doing this. Kwa nini? Juu umeishi Kenya. Kuna hata sijui niseme nini. Acha niangalie time, mazee, ama ni video ingine. Mazee, kuna kitu, man, man, man. The only issue na Africa, the only issue na Africa, kwa sababu sasa nimekaa hapa States miaka kadhaa, 16 years nimekaa States. When you have human beings, a country should never be poor if they have a good population in their country. There is no way itakuwa poor kama kuna watu. Human beings are the best resource in the world. Human beings. Hizi vitu naweza waambia sasa, hata siwezi explain juu maybe nafaa kui I know it in my mind, naweza waambia, but sijui kama naweza sema kwa mtandao pia. Yani human beings are the best resource in the world. Ukichukua wale watu wa Kenya, kama kuna msa ako parliament, kama senator ananisikiza, ma legislator Kenya, wase kaa chini ni kwa hizo ma meeting zenyu, discuss how can we help the youth be more productive. The youth, si watu wazee, the youth. Nao ndio majority ya population. Usiache tu wasee wako jobless hii mwaka, 10 years, 20 years jobless. Mbona su come States? Tunahepa Kenya, country yetu, sovereign state, kukam States kumake do kwa watu wengine. Where do we pay taxes? Country ya watu wengine. Think about that. Naona leo na shout hata kuna vitu najua mi siwezi I don't think naweza kuwa politician, but these things you can do as a government ku keep your wealth Kenya. Msema hata kama uko, wacha tuseme kidogo tu ile, kama ni senator unaiba do, sawa, wewe iba do, okay, iba do kabisa, filisisha whatever central bank, whatever, where you get your money from. But guess what? Ukiiba do, usitumie Albo pesa akufungulia apartment Florida ama akufungulia sijui, enda Kenya, iba hiyo do, rudi kwa kaunti yenyu, jenga hoteli, jenga hospitali, hata kama ni full profit hospital. I guarantee you, we mwizi wa pesa, ukijenga hiyo hosi ikuwe inapatia wasee treatment for free juu ni gava, hata ukiwa charge full profit, umebenefit hiyo society, sababu wase watakuwa more healthy, watakuwa wealthy. Alafu streamline taxes, sema kuna minimum wage. Hakuna mse Kenya anafaa ku make this kind of money. Ah man, mnaweza solve hii problem yote. The problem ni ile Vile muona, in my perspective, I could be wrong by the way. Wale wangoso wali colonize Africa hawataki Africa idevelop. So what do they do? Wanaweka ma stronghold. Kuna book fulani kwanza mtu sijaibuy hiyo book, ma stronghold. Wana make sure yani Africa is poor, kwa sababu when Africa is poor, they can buy raw materials for cheap. Na ni raw materials zile wana need every day. Hawaangalii long time use ya Africa. Ukiangalia poa saa hii, msema tu ile clean kabisa. Sema tu wase wa excel na sports ni watu wa gani? Black people. Hata marathon ni wa Kenya. Kila kitu, basketball. Yani everything athletic ni watu black. Hata the second most appealing man in the world ni black men. Unaona? There's something about black people. Ukienda kwa mzungu, mzaa watoi na yeye, mtoi atakuwa half black. There is no way atakuwa mzungu. Kwa nini? Hiyo gene ya black ni strong. Unaona? Hata usema ati black ndio the beginning of humanity, ilianzia hapo. Hiyo gene hiyo. Napigiwa masimu hapa ni aje, ni vile niko silent, unani distract hapa. Hii ni karibu 1 hour. Ndakata tu hii video by the way. Labda ndaiendelea baadaye. But wasema say having a population is resourceful. Kama kuna watu young, Wakenya ni wa bright, nyinyi wasema mjui. Wazungu waendagi chuo. Kama mimi nikiongea na Wangoso mazee sema, ati, do you have a master's? I don't have a master's. I just read books. You still read books? Ooh. Shinda, mna argument fulani mpaka unajua, yani unajua msa hajasoma, unaachana naye tu. Juu yani Wakenya wote wamesoma by the way, at least 844 minimum. Unaona? Ndio hiyo story by the way. Leo nimeshout sana by the way, ni ile niko passionate, nimeshout tu sana lakini msijali wase. Ni yule mtu amenigusa kidogo anasema, I don't hate women. Channel yangu ni watu wengi, channel yangu ni Africans, watu black Africans. Hiyo ndio audience yangu, majority by the way ni blacks na ni men. So nikiongea, if I talk about men things, wanaelewa. Kama ni minority, nasikia vile Kibe yosema, Kibe yosema nini? Yosema kama ni dem, sijui funga masikio, sijui listen with 2 ears, and kama utakuongea kitu, masi think about it. Sema unajua unakuwa kama fala juu kama hujui kitu alafu una comment juu ya kitu, una show ile ujinga yako ile, your thoughts, your words. If your thoughts are not good, your words zitakuwa mbaya. Unaona? Ongea kitu unajua. Hata kama hujui, nyamaza alafu ulize msee, check with somebody else first. Alafu ndio ujue. Utaongeaje ati mimi nachukia wanawake? Kwani mimi mother yangu ndio favorite? Muongea na mother kila siku. I mean, hata sikujui. I mean, na msemaje? Msema ni poa kuwa mwambie wife hivyo. You're better off having one husband. Unajua kwa nini? The only man who will take your crap as a woman, the only man who's allowed to take your crap ni nani? Your husband. Kama una hazi, no man atachukua crap yako. No. Uliza matalio kwambie, waambie ukweli kabisa. Enda ulize ile interview. Hata hii ni YouTube, enda fanya YouTube channel ze, hey, what do you think man? What do you think? The only man that will take your crap is your husband. Kwa nini? Mlala na yeye bed moja. Any other man ana time ya crap yako by the way. Hakuna time ya kitu kama hiyo. So kama una hazi, that's why mademu wana need hazi. Saa zingine msema hivyo. Kama una hazi ati strong and independent woman, hiyo ina lasting tu for a while. Unaona? Itakuwa good feeling alafu itakuwa forever, itakuwa mbaya. Good things zinaanzanga hardcore, then zinakuwa better over time. Bad things zinakuwa good in the beginning, then zinakuwa worse over time. Unaona? Ina degenerate over time. So ndio hivyo. Nakata hii video hapa hivi. Sitaki kuenda over 1 hour, imekuwa kama routine sasa hii, kama ni podcast. So kumbuka, like the video. Kama una swali, comment down below. Unaona? Hata kama ni mbaya mimi sijali, nilikuwa nisema tu acha ni address hii story ya leo. Alafu kuna wasee watch, muita ma ninja watchers. Wana watch, our comment, sawa pia sawa. Bora na kuhelp. Kama na kuhelp, share na mtu mwingine, mwambie mazee kuna mtu fulani hapa hivi aitwa Albo, yeye ongea upuzi kwa mtandao, hebu msikize niambie upuzi yake ni gani. Kwenye email, nimetrack set mwaga na website. By the mwaga na website, mwaga na domain yangu ni alhaul.org. Hiyo ndio lakini nataka set ile maisha yangu itakuwa maisha yangu at, yani sijaget hiyo time ya kuincorporate hiyo maisha yangu kwa hiyo email official. Juu ukinitumia kwa hizo zingine ita take time before nione. Kama hiyo ingine ni mwacha hapa hivyo kwa nini yangu, sisi tuambie hiyo jina juu sitaki kusema email yangu kwa video alafu ni get my unnecessary messages ama kwa comment. Enda Instagram maisha_states, TikTok maisha_states. Nitumie DM.
Niambie kile unataka alafu tu discuss. Tutaongea, ni poa kujuana by the way. Usiniambie nitumie DJ, whatever, DJ controller. Hata sikujui natuma wapi. Labda naweza tuma alafu iende kwa mtu hata sijui. Tujuane, unaona, tuongee, niambie. I like that. Niambie, wewe utumia machine gani? Wewe mix ngoma gani? Una speaker gani? Hizi speaker ndio poa. Tuongee, tujuane mazi. I like that. Unaona? Tujuane kwanza. Hata huwezi jua, kwa siku moja nimeomoka niseme mse wangu. Ndio hiyo kama hii msali mzanga kuna hii mambo hii DJ mpya, controller mpya hii ya Pioneer. Sijui ni FX something, FXL ni brand hata haijaingia kwa market bado. Ni so new haijaingia kwa market bado. Unaona? Ikikam hivi you never know. Karibu ni buy African Traveler drone. Ni vile haku reply email yangu. Unaona? Ile time ilivunjika, haku reply email. Sikio niko na do ningembaia clean. Juu I loved his content, nika connect na yeye hivyo. Lakini haku ni reply, nikaona huyu msee labda ako poa. Mazee pita 1 hour, acha nikate hii video. Sawa, sasa tutaonana baadaye. Nitado video nyingine maybe in a few hours. Sasa blessings, peace, deuces. I'm out.